Arusha.
Wakati zoezi la upimaji afya kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam lililoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda linakamilika hii leo, wakazi wengi waliopima afya zao wamebainika kuwa na magonjwa ya shinikizo la damu, matatizo ya moyo, tezi dume kwa wanaume, huku kwa upande wa wanawake pia wakikabiliwa na matatizo ya saratani ya shingo ya kizazi. Hamisi Suleiman.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Grace Magembe akizungumza katika zoezi hilo amesema hizo zilikuwa ni takwimu za awali kabla ya majumuisho, ambapo wananchi zaidi ya 12,000 wamepimwa na kupatiwa ushauri, dawa pamoja na mwongozo. Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kutokana na ongezeko la watu katika zoezi hilo, licha ya kuongeza madaktari wengine 90 kutoka jeshi la wananchi, watafanya utaratibu ili wananchi waweze kupata huduma ya uchunguzi wa afya zao baada ya kupatiwa namba maalum.
Lakini pia kuna watu ambao tumewakuta wana matatizo ya moyo na kuna saratani. Tatizo la saratani pia tumeliona sana, matatizo ya tezi dume, saratani ya shingo ya kizazi, pia hao watu tumewaona ni wengi, lakini bado tunaendelea. Tutakapomaliza zoezi tutapitia zile takwimu, tutaziweka vizuri, tutawapa sasa majibu sahihi kwamba ni watu gani walikuwa wengi zaidi.
Mwanzoni changamoto za hapa na pale zilitokeza, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuzirekebisha, na hata wale askari wa jeshi la wananchi tulioomba kuja kutuunga mkono nao wameungana na madaktari wetu kwa ajili ya kuhakikisha huduma inafanyika. Kunakuwa na upungufu wa vifaa vya hapa na pale, lakini daktari wetu wa mkoa Dr. Grace anahangaika kuhakikisha hakuna kinachopelea na kila mmoja anapata huduma inayostahili kupewa.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akizungumza na waandishi wa habari amesema mpango uliopo sasa ni kuandaa kila wilaya zoezi hilo ili wananchi wapate huduma za upimaji kutokana na kushindwa kumudu gharama
kubwa. Tunaona jinsi watu walivyokuwa wengi hapa, lakini narudia tena, lazima Watanzania tuwe na utamaduni wa kupima. Tukiwa na utamaduni wa kupima haya magonjwa, basi hatutakuwa tunaendelea kujazana hivi. Lakini ukiona hivi ni kwa sababu watu wana hamu ya kuona kwamba na wenyewe wanaishi bila kuwa wagonjwa.
Tunaweza kuona bado watu wanaendelea hapa, lakini pia sisi kama jeshi tuko pamoja na madaktari wengine ambao wako hapa kuhakikisha kwamba tutatoa huduma mpaka pale zoezi hili litakapomalizika.
Leo tumefika hapa baada ya kupata maelekezo kwa makao makuu ya jeshi kwamba kikundi hicho tiba na madaktari, wauguzi, kwa maana ya kuja kusupport zoezi zima ambalo limefanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutoa huduma ya afya bure kwa wananchi wa Dar es Salaam.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na basi na sasa ni muda wa kupumzisha koo kabla ya kuchanja mbuga zaidi. Hii ni Channel 10 habari.